Karibu Tuzo Online.
Wale kama kawaida wale wanakuja full nondo, hawajaribu wale, wale full nondo.
Eh. Mm.
Ila inshallah Mwenyezi Mungu akipenda Jadu, kwa mbali naziona kuna goli nyingi sana.
Mm. Unaiona hivi.
Nyingi.
Sawa, nusu faina.
Kwa sababu mimi napendaga wachezaji wa Simba wanavyopiga goli, wanapokuja VIPB. Mimi ndio linanipeleka hiyo tu.
Eh. Ah, ile vibe likija linazunguka kwako pale. Nimekuelewa.
Yaani mimi Jadu kinachonipeleka VIPB, wanangu wanavyoua wanakuja kule, yani naambia wanangu karibuni wanangu.
Eh. Hapo unaweza kaja Miraji, Miraji na kukubali.
Oya wewe Jadu, wewe nimefunga. Usitake kunipisha masoki. Ibilisi. Jadu ukinipiga masoki unaniamsha kama ni
Yanapanda.
Jadu nimefunga baba. Subiri nifungulie.
Siku nilikuwa naongea naye ukasema Simba wakinuia jambo lao, Chama naye akaamka kwenye ule ubora ambao tunaujua sisi pale kwa Mkapa pale, sijui timu gani itakuja.
Jadu.
Na kumbuka kwenye zile goli 6 Chama ukasema hajafikia hata 30%.
Jadu. Jadu. Hajafika, hajafika, hajafika. Juzi nilikuwa naongea naye Chama, niliongea naye kipindi yupo Zambia.
Mm. Mm.
Nilimpigia simu akaniambia mara moja ni cheki mchezo wangu leo tunacheza na Zimbabwe.
Ndio.
Nikamwambia sawa na ucheki, akanitajia na muda. Baada ya game kuisha tukaendelea kupiga story, akaniambia mara moja ulichokiona leo.
Eh.
Ulichokiona leo, yani original unaenda kukipata Benjamin Mkapa. Original unaenda kukipata Benjamin Mkapa. Kanihakikishia Chama Mwamba Lusaka. Nitakuonesha miss call zake hapa. Mwanangu sana.
Ulichokiona pale original kwa Mkapa.
Ulichokiona mechi ya Zambia na Zimbabwe, ile kopi.
Eh.
Chama na inahakikishia original unaipata Benjamin Mkapa
Dhidi ya Ahly.
na Ahly. Nikamwambia Chama tawi ile. Kwa hiyo naona anaweza akaenda kupiga 55% au 60.
Kwani hazifikagi 100 hivi? Hazifikagi
Zingefika 100 mna mtu ambaye anaweza kukaa Benjamin Mkapa wewe. Unaweza ukasema Ronaldinho kateremka pale Benjamin Mkapa.
Eh?
Chama aje kupiga 100?
Eh.
Chama at least alipiga kuanzia 75. Benjamin Mkapa alitetemeka mechi na Mkana ile ndo alipiga 75.
Red Devils ile.
Viongozi wa Simba wakaja juu wakamwambia Chama, sikiliza, tunakuhitaji sana, tunahitaji uendelee kukaa sana. Hebu doze doze kidogo, hebu punguza kidogo, leo wape tamu, kesho wape chungu, wape tamu, wape chungu.
Punguza punguza.
Kwa hiyo ana balance. Ndio maana mechi na Zimbabwe ile na Malawi alibalance, hapa alipiga 2, pale akapiga 1, mechi 2 ana goli 3, ana assist katika goli 4 kachangia zote yeye.
Mm.
Sasa akaniambia ile kopi. Sasa goli 4 zote kachangia yeye, akaniambia kopi. Hapo inakuwaje? Wewe Jadu wewe.
Eh, yaani goli nne hiyo kopi. Ah, kuna dada hiyo.
Wewe Jadu wewe utakosa raha wewe.
Eh.
Wewe Jadu wewe kuna burudani wewe.
Eh. Kwa Mkapa hiyo.
Sababu nikimwangalia mwanangu Hussein Shabalala, kama Patrick Evra vile, Mungu wewe.
Eh, asema amefungwa solar power, eh?
Mungu tujalie uhai na afya njema wewe.
Fabrice Ngoma.
Tunaenda oya, oya.
Eh?
Dieng kajivunja huko.
Kwa Ngoma.
Kajivunja Dieng. Kaona naenda kuazilika hapa.
Mm.
Tulia. Kajivunja mkono kabaki. Lakini Ngoma akamwambia hiyo sio sababu, wewe una quality kubwa, hao wanaokaa benchi wana quality kubwa.
Mm.
Sisi hao hao tunaondoka nayo. Kwa hiyo msitafute sababu Jadu. Quality ya National Ahly usifananishe na Simba.
Mm.
Ushasoma?
Mm.
Wewe unataka kuniambia Chasambi utamfananisha na mchezaji ambaye anakaa benchi National Ahly? Karabaka utamfananisha na mchezaji anakaa benchi Al Ahly?
Mm.
Hivyo vitu tunatakiwa tuongee ukweli, tunyoshe.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Hata tukimchukua mseme kabisa Simba kaifunga timu iliyokuwa bora na full package. Msianze kutafuta mashimo ya kutoka toka.
Mm.
Mtatukosea.
Sawa sawa.
Mtatukosea. Tuambieni kabisa wabovu wazuri hapa hapa tuelewe.
Malizane hapa hapa.
Jadu wabovu wazuri.
Ahli ya Modeste, Emam Ashour, eh?
Jadu wabovu wazuri. Nakuuliza wewe wabovu wazuri.
Si ndio hii Ahli tunaizungumzia sisi?
Na kuwasi umewaona wabovu wazuri, nijibu usitake bwana Jadu, sitaki matuta mengi.
El Shanawi, eh? Percy Tau, eh?
Wabovu wazuri.
Dieng, si ndio?
Wabovu wazuri.
Hawa wazuri.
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 Basi mimi napenda hiyo kauli, mimi naipenda.
Eh?
Benchika ishamfikia hiyo. Na kitu ambacho nachojivunia mimi Jadu ni hiyo, kitu kingine ni kipi?
Wazuri sana. Mm.
Benchika nawajua vizuri sana Ahly. Umeona?
Mm.
Alafu Waarabu wana tabia mzuri sana. Umeona wanavokutana wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Yaani tabia yao mzuri maana yake wanajuana vizuri.
Nashachukua kombe mbele yao.
Ukiacha kuchukua kombe, yani wanajuana vizuri hata miendo.
Mm.
Mtu akitembea anajua yule Mwarabu wa Cairo, akitembea anajua yule Mwarabu wa Saudi Arabia, akitembea yule Mwarabu wa Emirates.
Ndio.
Wanajuana vizuri mpaka miendo wenyewe.
Wanajuana.
Kwa hiyo mimi hilo wangu sina hata shida.
Hauna shaka.
Sina shaka kwa hilo. Kwa hiyo na kocha ambaye anawajua National Ahly mpaka wanavyotembea mpaka chakula chao.
Sawa sawa. Mm.
Umeona mpaka wanavolala anajua kabisa mchezaji gani anawahi kulala, mchezaji gani anachelewa kulala, anawajua vizuri. Iko kitu ambacho kwanza kimoja hapo mimi najivunia.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Kwa hiyo bwana Jadu, uchawi tumebaki sisi mashabiki. Umeona, tukaujaze uwanja, tutimize majukumu yetu. Viongozi Jadu, ndio kitu ambacho tunakihitaji sisi. Umoja kama ule. Ndio maana ni mechi na Jwaneng ilivyoisha nilisisitiza umoja kama ule tuupeleke kwenye ligi ya NBC. Viongozi wafanye majukumu yao, wachezaji, benchi la ufundi na sisi mashabiki. Unaona Jadu, viongozi wanapopambana. Ushasoma, benchi la ufundi linapambana, wachezaji wanapambana. Mwangalia Ahmed Ally sasa hivi anavyopambana. Umeona? Anahamasisha. Jadu, mimi kitambo nipo VIPB.
Ah, ushamaliza wewe.
Kitambo Jadu, mimi kitambo Jadu. Yaani tarehe 20 21 mimi nimeenda hewani.
Okay.
20 21 mimi nimeenda hewani Jadu, VIPB pale utanikuta mwanangu.
Inshallah.
Utanikuta King Faida namsikia kwa mbali.
Naiona Simba hii. Tuje hapa Samiraje.
Ndio.
Tutegemee mechi ya namna gani kwa upande wako? Al Ahly kila akija hapa anachukua dozi, isipokuwa tu katika mashindano mapya ya AFL 2-2.
Ndio.
Tumerejea katika mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwako unaona itakuwa ni mechi ya namna gani?
Jadu, mchezo mgumu sana. Unajua National Ahly mara mwisho kufungwa katika hatua robo finali ni msimu wa 2018 kwenda 19. Alifungwa na Mamelodi Sundowns.
Sundown.
Alipigwa 5-0 ndani ya Pretoria, akaenda kushinda goli 1 ndani ya Cairo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo manake misimu mingine ukihesabu, huu ni msimu wa 5, ana minne mfululizo hajawahi kufungwa hatua robo finali akiwa ugenini. Sijui unanielewa Jadu?
Ndio.
Misimu minne mfululizo hajawahi kufungwa ugenini hatua ya robo finali. Mara ya mwisho anafungwa robo finali 18 19 na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns anaenda kuchomolewa na Wydad. Sijui unanielewa? Anaenda kuchomolewa na Wydad.
Na Wydad.
1-1 bila bila. Sijui unanielewa Jadu? Kwa hiyo ana namba mzuri sana anapokuwa ugenini. Umeona Africa Football League tumeona kaendeleza namba zake anapokuwa ugenini. Anaitafuta suluhu na suluhu yake anapoitafuta ugenini anaanza kuitafuta suluhu ya salama. Suluhu ya salama vipi Jadu?
Yenye faida.
Anza kutafuta ushindi.
Ndio, wewe ndio uje uchomoe.
Yani anza kutafuta ushindi ndio unaweza ukapata suluhu. Lakini ukiingia uwanjani na itafuta suluhu, huo mchezo lazima upoteze.
Okay.
Lakini ukiingia uwanjani nataka ushindi, suluhu unaipata. Ndio maana ukiangalia National Ahly alitutangulia, umeona tukaja tukapiga comeback akaenda akachomoa. Umeona hapa 2-2 kwake vile vile tulimtangulia lakini akatulia akachomoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anacheza kwenye mipango mingi sana kwenye hizi hatua. Na ukiangalia target yake Jadu, hii Champions League kwa National Ahly ni daraja. Sijui unanielewa, sio wao walishaongea. Umeona daraja la kwenda mabara kule ndo anaenda kurudisha mzigo wao wanaouwekeza huku. Umeona sasa inakuwaje kama unashindwa kumtoa Simba? Lazima umtoe Simba ili mradi ukafikie malengo yako. Lakini Jadu, sisi tunasemaje? Kwa nini sisi kila msimu akitufunga yeye anaenda kuwa bingwa? Ah, safari hii haipatikani.
Ndio. Yaani kila akiwaweka nyinyi anakuwa bingwa.
Maana yake tunaona kabisa yeye anachukua nyota yetu.
Ah, kwa maana yake ile ya ubingwa ni ya kwenu nyinyi.
Ile ya ubingwa yetu sisi. Kwa hiyo sasa hivi tunagoma, tunagima, alafu tuone mbele ya safari itakuwaje. Wydad tushamchomoa Jadu, kabaki yeye. Tukishamchomoa National Ahly, maana yake namba 1 namba 2 tumewatoa sisi. 3 4 5 unashindwa vipi Jadu? Maana yake utakuwa Jadu wewe unaonekana kama vile umebahatisha. Unapiga namba 2, unapiga namba 1. Ah, wengine sasa inakuwaje?
Alafu anakuja kutoa namba 5.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukija kuangalia namba za National Ahly ni wazuri sana wanapokuwa ugenini. Wana misimu minne mfululizo. Huu wa 5 Jadu. Wanakuja Benjamin Mkapa, tunatakiwa tuvunje mwiko. Hajawahi kufungwa ugenini misimu minne mfululizo. Kwa hiyo bwana Jadu, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutapata ushindi, tutashinda.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa kama watakosa mchezo huo.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao ni key players tunaita kina Emam Ashour.
Ndio. Ndio.
Tumesikia sikia japo haijathibitishwa kwamba pia Hussein El Shahat hayupo sawa sawa na baadhi ya wachezaji wengine.
Ndio. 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 Ndio.
Hii inaona kama inaweza kuwa ni faida kwa mnyama katika mchezo huo.
Ah, Jadu, National Ahly wana full package. Yaani mchezaji anaokaa benchi National Ahly akija Simba na Yanga anaanza.
Mchezaji
Anaokaa benchi National Ahly akija Simba na Yanga anaanza.
yule ambaye hapati namba kule Ahly.
Apati namba, yani anakaa benchi anaanza.
Akija Simba Yanga?
Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi tunavyomfunga National Ahly, msitafute sababu ya kusema mbona pale Dieng hayupo, mbona Kaharaba hayupo. Hapana, wale wana full package. Ushansoma, wana uzito mkubwa. Umeona, ndio maana sheria yao wana wachezaji hawa watano tu wa kigeni na hawabahatishi kwenye wachezaji wa kigeni. Maana yake wapo full nondo. Kwa Kwa hiyo anayeanza anayetoka National Ahly ana ubora mkubwa kuliko mchezaji wa Simba na Yanga. Unawatafuta wachezaji wa Simba na Yanga wanaweza kuingia kwenye kikosi cha National Ahly, ni wachache, lakini ni wachezaji wa National Ahly wanaokaa benchi. Simba na Yanga wanaweza kaanza wote.
Wote wanaokaa benchi Ahly.
Wote wanaweza kaanza kwenye Simba na Yanga. Na vile vile tunaweza tukashindwa hata kuwalipa. Tukashindwa kuwalipa kutokana na nini?
Hao wanaokaa benchi hao.
Na mzigo mkubwa sana ambao mishahara yao. Kwa hiyo tunaweza vile vile tukashindwa kuwalipa. Kwa hiyo msitafute sababu si tukimchukua National Ahly kusema oh, mbona wachezaji wao 1 2 3 hawapo. Wale wana quality kubwa sana katika upande wa kikosi chao. Kwa hiyo bwana Jadu, haje nani asije nani, si tunaenda kupambana, tunahitaji kumtoa National Al Ahly. Ukisema kwa ubora mchezaji wa National Ahly na Simba, hayo ni madaraja mawili tofauti bwana Jadu, wala tusiongopeane, tusilete stori za vijiweni, tutahukumiwa pale.
Ukweli usemwe. Ndio.
Ukweli ndio huo, wale wana quality kubwa, ila tunajipanga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunashinda. Mwezi wa Toba si tunaenda kufanya dhambi kubwa sana ndani ya Benjamin Mkapa.
Kwenye mwezi wa Toba.
Tunaenda kuchinja. Tunaenda kuchinja. Tunaenda kumwaga damu Benjamin Mkapa, mauaji ya kutosha, kwa sababu tusiongopeane bwana Jadu, Cairo pagumu.
Mauaji.
Cairo pagumu, tunatakiwa mchezo tuumalize hapa.
Pagumu.
Sasa huwezi mchezo kuumaliza kwa goli moja afu ukajisifu unaenda kumtoa kwake Cairo.
Hivi
At least goli mbili, mimi namuona Simba anaenda nusu finali.
salama ya Simba?
2-0 Simba anaenda nusu finali.
Shekhe, hizo mbili zipo, lakini kwa kikosi walichonacho.
Zipo zaidi ya mbili.
Kina Anthony Modeste wameshuka hapa tumewaona.
Tumeona. Kwani Africa Football League hakuwepo?
Kina Percy Tau ndio walikuwepo.
Africa Football League hakuwepo. Mbona sasa wametutoa kwa sheria? Kwa hiyo maana yake unaamini kabisa Jadu inawezekana. Jadu mbona unapwela?
Ndio.
Wewe Jangwani nini wewe? Jangwani. Wewe Jadu, wewe Jangwani wewe kimtindo kwa mbali nakuona.
Hamna, hakuna. Mi nimezungumza ukweli Sisi tulikuwa tunazungumzia quality hapa.
Nakuona viswali viswali vyako wewe Jangwani, wewe Jangwani wewe. Wewe Mzafiri Mandela, wewe Jangwani wewe. Bana Jadu, subiri ngombe kitu kimoja. Tusiongopeane, ni mchezo mgumu, ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jadu. Unajua Jadu kitu gani ambacho mimi kinaniaminisha Simba naenda kushinda? Viongozi unaona kabisa jinsi walivyojiandaa, angalia timu walivyoichukua, walivyoipeleka Zanzibar, maana yake wanahitaji utulivu. Unaona kabisa jinsi viongozi wanavyopambana. Mimi ndio kitu ambacho mimi nachokihitaji kile Jadu. Benchi la ufundi, Mona, unaona jinsi wanavyopanga ndonga zao. Mimi ndio kitu ambacho nachokihitaji. Angalia wachezaji juzi wametwitter, Joeni Benjamin Mkapa jamani, uhakika. Mimi ndio kitu ambacho nachokihitaji. Jadu, kazi kubwa iliyobaki ni kwetu sisi mashabiki, wanachama, wapenzi.
Mashabiki, wachezaji washamaliza.
Ndio tiketi bado zipo chini, benchi la ufundi lishamaliza, viongozi washamaliza.
Sasa
Uchawi tumebaki nao sisi. Tusimtafute mchawi bwana Jadu kama tujapiga full 60,000 pale. Kama tujapiga 60,000 bwana Jadu, wachawi sisi wenyewe mashabiki na wanachama wapenzi, tunatakiwa tupige 60,000. Kila mtu atimize majukumu yake.
majukumu yake.
Viongozi wametimiza majukumu yao, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki.
Benchi la ufundi
Atoki Ahly, atoki Ahly.
hatoki na kuna.